Hello, hello, rafiki yangu, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imekuwa ni season nyingine tena njema kabisa, wiki nyingine tulivu ambayo Mungu ametupa kujifunza nini ambacho amekiandaa tukisikie siku ya leo. Ni wiki ya sita, mfululizo wa mafundisho muhimu sana ambayo ninaamini yanakukuza na kukupeleka mbele zaidi katika kumjua Mungu na kumfahamu zaidi na kumwelewa. Karibu tena kwa season ya sita, muhimu sana. Mungu akubariki unapoendelea kujifunza. Huwa nasema hivi, kuwa na daftari, kalamu ama mahali pa kuweza kuandika. Hii knowledge inayokuwa exposed kwako iweze kuwa na manufaa ili hata baadaye uweze kurefer na ikupe nguvu ya kufanya vizuri zaidi katika kumjua Kristo. Zaidi sana, mkaribishe jirani yako. Click hapo link tu, copy ama share, nenda kwa rafiki yako, mkaribishe ili tuweze kubarikiwa pamoja. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema tunapoenda kujifunza. Amen.
Basi tu unaweza ukapata tu dakika moja mbili ya kuomba, actually trusting kwamba nguvu za Mungu zitakusaidia kuelewa, si ndio eh? Yeah, that's the essence ya kuomba kwenye darasa hili, na kwamba kuwepo na upokeaji mzuri kwako, lakini pia hata kwenye kufundisha kwangu. Sawa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba nguvu zako zinatusaidia katika kujifunza. Hakutakuwa na confusion katika mazingira haya. Kila tunachojifunza tunaelewa, na kila anayesikia pia anaelewa katika jina la Yesu, kwa namna ya kwamba yale ambayo maandiko yamesema yanakuwa halisi kwetu, tunayafahamu hayo na tunawezesha kuyaishi hayo katika jina la Yesu. Mwisho wa siku tuwe ni watu ambao tunaelewa mpango ulioweka kwa ajili yetu katika wokovu. Tunaelewa kwa namna ya kwamba tunaweza kuishi na kudhihirisha ya kwamba maandiko haya hayako kama hadithi, lakini ni mpango wa Mungu ulio katika maandishi. Tunapoelezea na tunaposikia tunajengwa. Kristo anatukuzwa na sisi tunaimarika, sisi tunajengwa katika jina la Yesu. Tukiondoka katika chumba hiki tuseme hakika Yesu anatukuzwa na sisi tunajengwa katika jina la Yesu. Amen. Yes, you are blessed. Na furahi kuwaona tena kwa wakati mwingine kwenye somo ambalo tunaendelea nao leo. Leo siku yetu ya sita eh? Au ya tano? Siku yetu ya sita, lakini kwa habari ya somo la God's Plan for Salvation, it is our fifth day. Na hatuna haraka kwa sababu this is actually base. If you don't understand salvation, the chances are you won't understand any other thing in the Bible. Bwana asifiwe. Usipoelewa wokovu, kuna uwezekano mkubwa wa kutoelewa kitu kingine chochote ambacho kinakuwa communicated kwenye maandiko. Mwalimu mmoja wa neno la Mungu alipokuwa anafundisha wokovu na ni wokovu, actually ameandika kwenye kitabu chake cha Two Kind of Righteousness, anaitwa E.W. Kenyon, alisema hivi, righteousness is the master. Kwa lugha rahisi, usipoelewa kuhusu namna Mungu anafanya kazi na namna anavyotuona, uwezekano wa kuelewa mambo mengine aliyoyasema inakuwa ngumu. Ndio maana popote pale utakapoenda, somo la kwanza ambalo linatakiwa kutangulia ni kufundisha wokovu. Unaweza ukafundisha kanuni za kuchambua maandiko mtu ambaye hajawahi kumwamini Yesu Kristo. Inakuwa disastrous. Inakuwa ni disaster kabisa, ni mambo ya kutisha. So understanding salvation ndio kitu ambacho kinafungua ufahamu wa mtu juu ya mpango wa Mungu na vitu vingine. Nimefanya study ya kwa maana ya Wakristo mbalimbali. Nimegundua ya kwamba Mkristo ambaye hajui wokovu, hata usomaji wake wa maandiko unakuwa na changamoto. Sawa eh? Kwa mfano, kitabu cha Warumi, toe tu mfano, kitabu cha Warumi ni Paul Doctrine of Righteousness au Justification. Ni Paulo ameandika kile kitabu kuelezea kuhesabiwa haki na Mungu. Do you know hicho kitabu kinasomwaga, watu wanasomaga with bias. Kwa kile ambacho ameandika watu hawaoni. Kwa mfano, watu wanasoma kwa jicho fulani. Ndio maana tuna mistari ambayo tunaweza tukasoma part B, part A, part B hatutaki.
Si ndio eh? Kwa mfano, Paulo ameandika kwenye Warumi maneno haya, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Do you know many times we end there? Unajua part yake inayofuata inasemaje? Wanahesabiwa haki bure. Do you know watu wengi hawatakagi hilo eneo. Wanataka kubaki kwenye nini? Condemnation. Kwa nini? Yeye mwenyewe hajaipokea ile haki ya Mungu, hawezi kuielewa. Kwa hiyo anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanasettle pale. Kwa una turn to the crowd, unaanza kuifundisha. Oh, ninakuambia utukufu wa Mungu umeondoka kwa sababu ya dhambi zenu. Je, lengo la kuandika hicho kitabu ni kuonyesha utukufu wa Mungu unaondoka kwa sababu ya dhambi? He was explaining something. Sawa eh? Ukienda sehemu nyingine anasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. That's part A. Part B wengi waendagi. Bali karama ya Mungu ni uzima katika Kristo Yesu. Hiyo karama ya Mungu, it sounds like it's not a doctrine. It's light, eh? Ni nyepesi. Tunapenda mambo mazito mazito ya kutisha. Wote wametenda dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Sema mauti, mauti. Yes, watu wanapenda maeneo ya makaburini sana. Mshahara wa dhambi ni mauti. You don't read the next text. Unabaki pale. Tunaanza kukomaa, mshahara wa dhambi ni mauti mama, mshahara wa dhambi ni mauti baba. Ninakuambia dhambi inaua, dhambi itakuwa. Actually, mshahara wa dhambi ni mauti, ndio maana Yesu akafa ili kwamba karama ni gift, upate bure kitu ambacho mwingine amekifia. We don't read part B, we remain with part A and sound deadly. Ni kweli wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi imeandikwa kwa aina mbili za watu, Wayahudi na wasio Wayahudi, Gentiles, ili kuwaleta pamoja kwamba aliye na sheria na asiye na sheria wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, ili kwamba wakitaka kuja kwa Mungu wanatakiwa kuhesabiwa haki bure kwa imani katika Kristo Yesu. We don't go that ground. Tunapenda kukaa kwenye matisho. Yet the author said something next. Si kama umeelewa eh? Kwa hiyo ndio shida ya kwamba kwa sababu hajaipokea haielewi. Kwa anasoma with bias. Ngoja nikwambie, hata Mungu ambao Wakristo wengi wanamwabudu ni Mungu mkatili. Na nasema kitabu cha Moyo wa Baba. Ni Mungu mkatili. Kwa even they read Genesis, they cannot see a good God. But if you pay attention to Genesis, you see God as good. Like I'm telling you, people read the Old Testament and see God in deadly. Lakini, even when the first man sinned, you can see God's love. Okay, ngoja nikuulize wewe. Nani alikuwa anamkimbia mwingine kati ya Adamu na Mungu? Mungu au ni Adamu? Who was running away? Adam. Who was chasing the other one? Si ndio eh? Mungu ndo alikuwa anamchase Adam. Adamu uko wapi? Na alimdanganya. Adamu uko wapi? Hivi jamani, niko uchi ndio jibu la Adamu uko wapi? Au Kiswahili ni kigumu? Eti ukiuliza Sam uko wapi? Wewe unaweza kujibu niko uchi. You see? Kwa kuna ile you just read. Okay. Mtu wa kwanza kuua kwenye maandiko ni Mungu, si ndio?
Yes.
Mtu wa kwanza kuua kwenye maandiko ni Mungu. Was the God who is the first killer in the Bible?
Cain. It was, yes.
Where?
He killed the animal so that he can
Killing the animal is not sin. Yes. Okay, I'm talking about killing people. Because the Bible is about people, not animal. Wewe Wamarekani wanakuharibu wewe. Tutaanza sasa hivi kuletea umbu wako hapa tumuombee maombi ya toba. Okay, you understand? So the first person who killed another person, labda tuanzie hiyo. It's not God. It was Cain, eh? It was Cain. Actually, to show that God is good, he did not even validate to be killed, the killer. He protected even that person, Cain. Mnakumbuka? Mnakumbuka?
Lakini kwa sababu huwa hatusomi kwa jicho la upendo wa Mungu, lakini waandishi wa Agano Jipya akina John wanasema God is love. Na walikuwa wanasoma wapi? Remember, episto zimeandikwa kwenye watu wanaojua nini? Genesis to Malachi. He said God is light and in him there is no darkness. Alikuwa ametoa wapi? Genesis to Malachi. So there is a jicho la kusomea. Sio kama Kiswahili kimekaa vizuri na Kiingereza hapa. Kuna jicho la kusomea Agano la Kale so that you can see the love of God. Wewe unaona gharika ya Nuhu, huoni 120 years of God long suffering. You don't see that. Wakati Mungu anamwambia Nuhu, continue to tell them, gharika inakuja, waingia kwenye safina. Hivi jamani, nataka upendweje? 120 years I'm telling you, jamani, ili jengo litaanguka. 120 years, miaka 120. Am I not love? Ngoja nikuulize wewe hapa. Miaka 120 nakwambia hili, oh, lakini watu wakisoma gharika ya Nuhu wasemaje? Mungu akawaua wote. Hicho ndio unachokiona. Hiyo ni kusoma kwa haraka na kusoma with bias na kusoma with bias. Kwa nini? Kwa nini hatuoni miaka 120 of God long suffering? Unajua long suffering? God was the one aliyekuwa anavumilia kwa sababu upendo huvumilia. 120 years, man. Hivi huyu mtu anakuchukia kweli? Na amesema mwanadamu ameiharibu dunia. Alafu anasema gharika inakuja, waambie waingie kwenye safina. Kwenye safina hapa tunajua kuogelea bwana. Acha ije, tutapanda kwenye minazi. Acha ianze kunyesha. Tujue kama kweli Mungu umetumwa na Mungu. Okay, ngoja nikwambie. In the choice of who to die, who chose that? God or man? Okay, what was God doing through Noah? Persuading men about the danger ahead. Ngoja nikwambie, sasa hivi watu wasipoenda mbinguni, ni Mungu anawachukia au ni wao ndo wamechagua? Kwa sababu everything required, tutumie tu lugha ya kwenda mbinguni kwa sababu watu wengi ndo wanaelewa vizuri. Everything required kuwa citizen of heaven has already been done. Yaani wewe umeleta chakula mezani, umeweka hapo, alafu mtu amesema mimi nafikiri sijisikii kula, akafa na njaa. Wewe ni mtu hatari. Are you the one killed? Si ndio eh? Ndio maana in his summary Yesu wakati anaongea na Nicodemus alisemaje? Kwenye John 3:15, 16 alisemaje? Sababu story inaanza kwenye John 3:1. 16 anasemaje? In fact ameanza kurefer 14, the kuinuka kunyanyuliwa nyoka wa shaba jangwani. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa, kwa sababu huwezi kuanza story na kwa maana jinsi hii. Lazima uze jinsi gani? Mtu mmoja akasema au ni suruali ya kitambaa. Unaona clip moja mtu anasema jinsi gani? Jinsi hiyo hiyo. Jinsi hiyo iko juu, jinsi gani? When there were live snake, Mungu akamwambia Moses, just raise a brazen serpent. Si ndio eh? Nyoka wa shaba. Ikitokea nini baada ya nyoka wa shaba kunyanyuliwa? Walitakiwa waangalie tu wasife. Okay. Je, kama kuna watu walikufa ni kwa sababu Mungu aliwachukia? No. They chose not to look or to trust what God is saying. Si ndio eh? Kwa sababu Wayahudi wana kiburi sana, walipokufa jangwani hawakufa kwa sababu Mungu anawachukia. Walikufa kwa sababu they did what? They opt not to believe. So it is unbelief that was bringing their death. Waandishi wa Biblia wakaita nini ile? The wrath of God. Ngoja nikwambie, who is acting in the wrath of God? Men. Si ndio eh? Kwa sababu nasema ndugu zangu, nyoka watawaua, angalieni nyoka wa shaba. Musa, sisi tunajua sayansi bwana. You cannot look at a snake and live. Kwanza ni deadly. Sisi tunaangalia na vitu vinaisha, alafu anatuambia tuangalie sanamu. It's a simple instruction that made us die. Let's come back to salvation. Kwenye John 3 anasemaje? Kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, anasema ndivyo hivyo mwana Adamu hana budi kuinuliwa. Unaona pattern eh? Nyoka wa shaba, mwana Adamu, ili kila amwaminie asipotee. Si ndio eh? Alafu 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi hii, umeona jinsi sasa eh? Maana yake there is a pattern of God since Genesis. God say take this and man chose opposite.
Ndio maana utakuta sehemu nyingi akisemaje, tazama mbele yako nimeweka mauti na uzima, chagua uzima basi ili upate kuishi. Wewe mtu anakuchukia. Choose life so that you can live. Were men choosing life? Some are choosing life, some are choosing nini? Death. Umeona eh? Ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Angalia nani anayehukumu. 3:17 inasemaje? Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu okolewe kupitia yeye. Kwa kazi ya Mungu ilikuwa ni kutuma kuokoa. Hukumu ilikuwa ni ya nini sasa? It is not God acting, it is men rejecting. Angalia, hakutuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu. That's not God character. Condemnation is not God character. Condemnation is man choice. Nitakupa mfano mzuri utaelewa tu hapa. Sawa eh? Akasemaje? Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Anasemaje? Amwamini. Tunaishaga 16 ndio maana hatuelewi hiyo story nzima. Anasemaje? Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu Mungu anamchukia. Ndivyo inavyosema? Hapana, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Who is acting? Hakuliamini. Kwa hukumu imekuja kwa sababu I said stand there, you said I will stand there. Ngoja niwape mfano. Mmefika kwenye sehemu hizi kwenye majengo makubwa, wanaekaga sehemu nasema in case of fire stand here. Sa assembly ni hapa. Okay, in case of fire ka stand sehemu nyingine. Alafu unatoka unasema ya mwenye sheli, kituo cha mafuta, sheli zamani naita. Mwenye kituo cha mafuta ameamua kunichomea mwanangu. Alifanyeje? Wakati watu wanakimbilia kwenye assembly point, alisimama kwenye other point, akapigwa bonge la kuungua. Alafu tukasema nani amefanya? Hakuwa makini huyu nani mwenye kituo cha mafuta. Umeelewa maana yake? So who chose to die? That person. Umeelewa maana yake? Umeelewa maana yake? So what we call the wrath of God or hukumu ya Mungu kwa maana condemnation. I'm not talking about judgment. We speak later about judgment. Condemnation will be man choosing to disobey God. When God wants to give them life or salvation, they choose what? Death. Unbelief. Kutomchukulia Mungu kwenye neno lake, kutomchukulia uzito kile anachokisema. So I'm telling you, salvation is so easy that men will always try to choose what is complex, their own ways. Now we have a good discussion last week. Si ndio?
Yes.
Okay, so tukasema tumeona ya kwamba salvation is by faith. Wokovu ni kwa kuamini. Tusoma kwenye Wafilipi, Waefeso 2:8 na 9. If you remember. Waefeso 2:8 na 9. Mnakumbuka? For by grace are you saved through faith, and not of yourself, it is the gift of God. Not of works, lest any man boast. Kiswahili kinasemaje? Kwa maana tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Kwa neema.
Akasemaje? Sio kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Tukasema nobody can brag about salvation. Kwa nini? It is the work of God. Kwa kama huwezi kubrag, maana yake hukuchangia. Kwa hiyo utasema thank you for what you have done. Unakumbuka eh? Tukasema ni kazi ya Mungu. So tukasema tunaamini nini? Nimekumbuka tena clip. Tunaamini nini? Tunaamini Mungu. Tunaamini katika mambo mawili. Mnakumbuka eh? The death and resurrection of Jesus. Tukasema unaposema unamwamini Mungu, you are looking on two things. One, his willingness and faithfulness to do. Second, his capacity or ability to do. Huwezi kumwamini mtu, you cannot trust a person ambaye hawezi kudemonstrate two things. Nakumbuka mfano wetu tuliotoa?
Yes.
Mtu ambaye ana uwezo wa kufanya lakini hana nia ya kufanya, huwezi kumwamini. Mtu ambaye ana nia ya kufanya lakini hana uwezo wa kufanya, huwezi kumwamini. You cannot put trust, full trust on that person.
Tukasema if God was willing to give Jesus, to give his son, that is what? His willingness to serve. His ability demonstrated. Si sawa eh? Not his willingness demonstrated. He can go this far. Tukasema huyu mtu namwamini kwa sababu ameenda umbali huu kunisaidia. Tunaelewa eh? Si ndio eh? Umbali huu ya kwamba Mungu achukue mwili, then he called the son incarnated. Kwenye Wafilipi 2 akasema akaacha enzi kule kufanana kuwa sawa na Mungu, hakuona kama kitu cha kushikamana nacho. Akafanya nini? Akaja akafa, akanyenyekea, akafa mpaka nini? Mauti ya msalaba. Maana yake alikuwa anaweza kurudi mpaka chini. Actually kwenye Zaburi wanamtajaje? Wanamtaja kwenye Zaburi ya 8 ya kwamba mwanadamu ni nani hata muangalie, na mtu wa mwana, na mfikirie. Nafikiri I'm not sure I'm quoting everything right. Asemaje? Umemfanya punde mdogo kuliko malaika, umemweka juu ya kazi yako yote. Watu wengi wanawekaga sura zao pale. Sasa mimi ni mdudu tu Bwana. He was not talking about you, he was talking about Christ. Kwa sababu kwenye Waebrania 2 kuanzia mstari wa 6 amequote the same phrase. Anasema lakini tunamuona Yesu aliyefanywa punde mdogo kuliko malaika kwa njia ya mateso. Kwa Zaburi ya 8 ilikuwa ni Messianic Psalm, ilikuwa inatabiri habari za nini? Yesu kupitia mateso ambayo hata malaika walikuwa wanashangaa, is this God going through this little lower than angel? Alafu akasemaje? Umemweka juu ya kazi yako yote. Maana yake hiyo ni nini? The resurrection. Kwa sababu tumesema Yesu ni Bwana katika nini? Ufufuo. Mnakumbuka eh? Maana yake asingefufuka asingekuwa Bwana aliyetuokoa, kwa sababu angekuwa ameshindwa kudemonstrate ubwana wake, his reign. Si ndio eh? Si ndio eh? Tukasema angekufa alafu asingefufuka asingeitwa Bwana. He triumphed upon death, ambao ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Death. Did he reign above death? Yes. Maana yake he was able to absorb all our sin and still raise up. Capacity, si ndio eh? Kwa hiyo amedemonstrate hiyo capacity. Ndio maana tukasoma kwenye Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 17. Mnakumbuka? Anasema kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure. 18 anasema imani yetu ni bure na tungalimo katika dhambi zetu. Nakumbuka I said something, nimeona leo Madam Helen alipost. Tukasema hivi, when Jesus died, all the court of devils were enjoying the feast. Ilikuwa ni cheers. Sasa mwanangu, tumemuondoa akajifanya Mungu hapa kafa. Tena tumempiga kifo matata sana cha aibu. Wayahudi wanasemaje? Ameangikwa yeye atundikwaye juu ya mti. Amelaaniwa yeye atundikwaye juu ya mti. Kwa actually Yesu alifanyika nini? Laana. Cursed is who is hanged on the cross. Amelaaniwa yeye angikwaye juu ya mti. Si ndio eh? Alafu ikawaje? It not end there. The third day party yao ikachafuliwa. From cheers to tears. I like that. From cheers to tears. Now I'm telling you, the glory of resurrection is you are now unable to control Jesus. Do you know ulikuwa unaweza kumshika kumweka sehemu, lakini alipofufuka alikuwa too much. Sababu alisemaje? Punje ya ngano isipoanguka na kuoza katika nchi inakaa katika hali hiyo hiyo. Yohana 12:24. Lakini ikafa, ikaoza, inazaa mazao mengi. Ndio maana alipofufuka, when you are dealing with Peter, he's talking through James. Dealing with James, he's talking through. Ndio maana ambush ilikuwa kubwa sana Yerusalemu. Si ndio eh? Kwa nini? Kwa sababu the same Jesus was now walking through disciples. Si ndio eh? Unajua alifufuka ili aweze kukaa ndani yetu. Ndio maana kwenye Yohana 14:12 alisemaje? 14:12 alisemaje? Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo naye atazifanya. Kwa Yesu hiyo ni factor ya resurrection. Ndio maana anasema maana naenda kwa Baba. After resurrection, Jesus was operating through people. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sasa kumcontrol. Na unajua kwani shetani ana control kwa kutumia nini? Watu. Mafarisayo, actually mapriest na akina Herode. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kudeal na Yesu.
Kwa sababu anafufua hapa, anaponya pale. The same Jesus. Kama ambao sasa hivi he is in us. Si kama unaelewa eh? Ilikuwa ngumu kumcontrol. Resurrection is God multiplication. Ili apate kuleta wana wengi wa ufikirie utukufu. Resurrection. Kwa kama Yesu asingefufuka angekuwa mwana pekee wa Mungu. Lakini alipofufuka anaitwa nini? Hivi mnakumbuka kwenye Warumi nani amemwitaje? Anaitwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Ndio maana in resurrection Jesus called us brothers. Maana yake the same effect of resurrection is now in us. Anatuita sisi nini? Ndugu. Hello. Hello. Umeona resurrection ni muhimu sana kwenye kukiri unapozungumzia wokovu eh? Kwa sababu resurrection is death is about willingness. Resurrection is about capacity. Kuna series moja nimefundisha why resurrection is very powerful series. So, resurrection is our gospel. Kama hakuna resurrection, ndio maana nasemaga hivi, kuna viinjili vingi ambao watu wakihubiri hata cockroach haokoki. Nilikuja Dar es Salaam sina gari, Yesu akanipa gari. Sasa unahubiri vitu gani? Unapohubiri injili unahubiri habari za uaminifu wa Mungu na nguvu ya Mungu katika kufa na ufa wa Yesu Kristo. It is that hata kama inaonekana ni upumbavu, katika upumbavu huo ndo kuna hekima ya Mungu. Preach it raw kama kuna namna basi. Hubiri namna hiyo hiyo. Sawa. Kwa tunaamini nini ili tuokolewe? Tunaamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Warumi ngapi? 4:25. Mnakumbuka eh? So you cannot avoid that. You cannot avoid that. Sawa eh? You cannot avoid that. It is through that where we have the church. Ndicho ambacho alisema nani? Petro. Alisemaje? Wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambiaje? Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. He was talking about resurrection. He overpowered the gates of the darkness. Kwa sababu the devil uses what? Sin to bring about death. Akafikiri ameshinda kwa mwana wa Mungu. Then he rose. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa unapo, ndio maana kwenye Warumi 9 tusemaje? Anasema ukikiri, if you confess with your mouth the Lord Jesus. Niwaambia watu wengi wanafikiri we get saved by confessing sin. Kwani hujui kwamba unayo? Unamwambia Mungu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Unamaanisha nini yani kwamba ha, kumbe wewe ni mwenye dhambi? Oh mwanangu, tufanyeje sasa? Kwenye Roman 10 anasemaje? We confess the Lord Jesus. Can you see the Lordship of Jesus? Can you say the Lordship of Jesus? Yes. Ukisema Lordship of Jesus unarifaa nini? Resurrection. Na amesema mbele yake, tunakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na kuamini moyoni, you shall believe in your heart that God has raised him from the dead. Unaona eh? Has raised him from the dead. You shall be saved. Kwa salvation inapatikana kwenye nini? Believing that he died for my sin and he rose the third day for to justify me, or actually to make me without guilt or without sin mbele za Mungu. That's very important. That's very important. Tuko mpaka hapo eh? Then we said, tukasema kwa hiyo ukiamini unaokolewa au unaokoka. The same thing. Sawa eh? Mtu mwingine anasema hivi, hatujaokoka tumeokolewa. Hem, tafsiri Kiingereza kuokoka, saved. Kuokolewa, saved.